Jibu la Farao. Hebu sema jibu la Farao. Ndiyo, jibu la Farao ndiyo kichwa cha somo letu ambalo tunajifunza dakika chache tulizo nazo. Biblia tusome kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 8. Kitabu cha Kutoka, kutoka Misri, kutoka utumwani, kutoka kwenye kupigwa mijeledi, kutoka kwenye mateso, kutoka tu katika maeneo yote. Napenda kitabu hiki. Bwana Yesu apewe sifa. Kinatia moyo kwamba lazima utoke hapo ulipo kwenye mateso, lazima utatoka. Kutoka ni lazima. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye kuonewa utatoka, kiwango cha chini utatoka tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka sura ya 8 tunasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Tena kama ukikataa kuwapa ruhusa, tazama nitaipiga mipaka yako yote kwa kuleta vyura, na huo mto utafurika vyura, nao watakwea juu na kuingia ndani ya nyumba yako na ndani ya chumba chako cha kulala na juu ya kitanda chako na ndani ya nyumba ya watumishi wako na juu ya watu wako na ndani ya meko yako na ndani ya vyombo vyako vya kukandia unga. Kisha hao vyura watakwea juu yako wewe na juu ya watu wako na juu ya watumishi wako wote. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyoosha mkono wako juu ya fimbo, mkono wako na fimbo yako juu ya mto, juu ya vijito na juu ya maziwa ya maji, ukawaleta vyura waje juu ya nchi yote ya Misri. Basi Haruni akanyoosha mkono wake juu ya maji yote ya Misri, na hao vyura wakakwea juu, wakaifunika nchi ya Misri. Waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, na kuwaleta vyura juu ya nchi ya Misri. Ndipo Farao akawaita Musa na Haruni na kuwaambia, muombeni Bwana ili awatoe vyura hawa kwangu mimi na kwa watu wangu, nami nitawapa ruhusa waende zao ili wamtolee Bwana dhabihu. Musa akamwambia Farao, haya, ujitukuze juu yangu katika jambo hili. Sema ni lini unapotaka nikuombee wewe na watumishi wako na watu wako, ili hao vyura waangamizwe watoke kwako wewe na nyumba zako, wakaende ndani ya mto tu. Akamwambia kesho. Akasema na yawe kama neno lako, ili upate kujua ya kwamba hapana mwingine mfano wa Bwana Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunasoma hapa somo letu linasema jibu la Farao. Kwa nini nasema jibu la Farao? Kuna swali aliulizwa Farao. Katika mistari hii 10 kuna mambo 6 nataka tuyaelewe. Nimeyapata mambo 6 ya kutafakari. Nataka nikushirikishe hayo mambo. Jambo la kwanza, katika mstari wetu wa kwanza tunaona huyu Mungu anapompa ujumbe Farao. Unafahamu kwamba Farao alikuwa hataki kuwapa ruhusa wana wa Israeli. Bwana akasema atafanya ishara nyingi tu za kumpiga Farao ili mwenyewe atoe ruhusa watu waende watoke katika utumwa. Ishara zimefanyika nyingi tu. Bwana Yesu saidie sana. Ameona mambo makubwa, ameona fimbo inakuwa nyoka, na yeye akaita wachawi akasema, na mimi ninyi wachawi tengenezeni na nyinyi nyoka. Walitengenezwa, mama wakaonekana fimbo za wachawi zimekuwa nyoka, lakini fimbo ile iliyokuwa nyoka wa Musa alimeza nyoka wale wote, hawakuonekana, walimezwa kwenye ile fimbo. Na Musa akaendelea kuichukua ikabaki kuwa fimbo. Bado akawa mbishi tu, akaendelea akamwambia sasa, maji yote, nyosha hiyo fimbo, maji yote yawe damu, damu, maji yote yawe damu. Kila wakichimba mto wote damu, maji, damu, kila kisima damu, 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 na inatoa uvundo sasa ile damu.
Tuchimbe hapa kisima kingine pembeni, wakichimba damu. Wakaona hivyo vitu sasa, Musa, tumeshindwa, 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 tuombe kwa Bwana, tutawapa ruhusa muondoke. Hakutaka. Ya tatu imekuja hii sasa, anaambiwa sasa, kama hutaki, nitaleta vyura, nitaleta vyura waweze kuenea katika nchi yote ya Misri, sio kwenye mto tu, kwenye maziwa na mabwawa. Vyura watakuwepo kila nyumba ya Misri, kila nyumba ya mwananchi wa Misri ataona vyura, mpaka kwenye kitanda cha kulalia, shuka yenyewe ni vyura. Kila mahali kwenye sofa, kila mahali unapopajua wewe, ukikanyaga unakanyaga vyura. Ukisema niende nje, unaua vyura tu, unawakanyaga vyura. Hebu pata hiyo picha ya huo uchafu ulikuwaje katika majumba yao. Vyura kila wanapokwenda, ukitembea barabarani, vyura wamejaa kwenye sufuria ya kupikia. Unataka kupika mkate, unaanza kukanda ngano, wameingia humo humo kwenye sufuria. Unataka kukoroga uji, wameingia kwenye uji. Yaani kila kama unapenda chips kama wewe, kwenye chips wamo. Yaani vyura wameingia kila mahali, vyura kila mahali, kila mahali, kila mahali. Ilikuwa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kumshikisha adabu, Mungu alifanya vitu vya ajabu sana. Unaposoma kitabu cha Kutoka utaona vitu hivyo. Sasa katika sura hii ya 8, jambo la kwanza nilikuwa nalitafakari katika mstari wa kwanza, unasema Farao anaambiwa, wape watu wangu ruhusa ili waende kunitumikia. Hebu sema kunitumikia. Hilo ndio jambo la kwanza nilikuwa nalipata hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo jambo la kwanza, Mungu anapenda watu wake wamtumikie. Ukisoma sababu za Mungu kuwataka watu wake, sababu kubwa ni kwamba waende wakanitumikie. Hiyo ndio kauli au taarifa aliyoipata Farao. Mungu anawataka watu wake wa Israeli ili waende wakamtumikie. Kitu anachokitaka Mungu sana ni wewe kumtumikia. Hebu mwambie mwenzako jambo la kwanza ndio hilo. Mwambie. Mwambie anachokitaka Mungu sana kwako, mwambie hivyo. Umtumikie. Hiyo ndiyo haja ya kwanza unayoitaka Mungu. Fahamu. Hilo ndio la kwanza, naomba ulichukue katika vipengele vyetu hapa sisi. Kwa hiyo Mungu anapenda kutumika. Huu ni utumishi. Kuna mtu mmoja akasema ile spika ya michenga imekufa, sio mzuri, akanunua spika, injili iende. Akasema na hapa kanisani watu wahubiri, isiwe spika moja tu, tunaongeza nyingine. Akaongeza nyingine. Sio unaona hapo ile box? Hiyo ni spika ya kuchaji. Unachaji afu unaingia nao mtaani. Sije wanapiga injili, mama nao wanapiga injili. Si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuona Mungu anapopenda kutumikiwa. Kwa hiyo ni vile Mungu anasema na mtu, anazungumzia juu ya utumishi. Bado vyombo tunavihitaji hapa. Watu watatumika kwa kuleta kwa ajili ya Bwana. Kama angesema ale ubwabwa na watoto wake, angekula ubwabwa mwingi sana. Lakini ubwabwa sio kusudi la Bwana. Unaweza kupewa sifa. Mwambie mwenzako mali sio kusudi la Bwana. Mwambie mali sio kusudi la Bwana. Mwambie hata kama unakunogea sio kusudi la Bwana. Mwambie kusudi la Bwana ni kutumika. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kutumika, lazima tuhubiri kama tuliochanganyikiwa, twende tukapiga injili. Kuski nao siku moja, bebeni vyombo, ingieni mtaani, piga injili. Ni kupiga injili, kusema habari za huyu Mungu. Kitu anachokitaka Mungu ni kutumika. Bwana Yesu apewe sifa. Umeelewa jambo la kwanza? Kufanya nini? Kutumika. Jambo la pili, Mungu ana uwezo wa kufanya chochote. Nimeliona hapo. Bwana alileta vyura kwenye mstari wetu ule wa pili, wa nne. Mstari wa nne tunaona Mungu alileta vyura. Alileta vyura namna isivyowezekana kuzaana kwa akili za kibinadamu au kwa mahesabu yetu ya kitaalamu. Huwezi kuzalisha vyura namna ile. Hata kama wanazaana, hata kama migomba iko mingi, hata kama wanataga mayai mengi, hawawezi kuwa wengi kiasi kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi vyura kuwa wengi kiasi kile kwa siku chache kama ile.
Kwa muda ule mfupi, kunyoosha tu mkono, vyura kila mahali. Hii haiwezekani kisayansi, haiwezekani. Kwa hiyo jambo la pili linalopata hapa, yasiyowezekana kisayansi yanawezekana kwa Mungu wetu. Yasiyowezekana kisayansi yanawezekana kwa Mungu wetu. Yasiyowezekana kwa dawa za kitabibu yanawezekana kwa Mungu wetu. Yasiyowezekana kuja kwa namna ya akili za kibinadamu yatakuja. Baraka ambazo haziwezekani kuja kwa mahesabu yako zitakuja tu. Bwana anaamuru na zitakuja. Yeye Mungu hatengenezi, yeye anaamuru iwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako Mungu wako anaamuru. Mwambie Mungu wako anaamuru. Mwambie mashaka uliyo nayo usihangaike tena. Mungu anaamuru iwe na inakuwa. Una mahesabu kwamba baada ya miaka miwili ndio nitainuka. Hayo mahesabu yako, Mungu mahesabu yake anaweza kama sasa hivi kuinuliwa. Wewe unawaza miaka miwili mbele, hiyo miaka ni ya kwako, baki na miaka yako, lakini Bwana atakuinua kwa majira usiyotarajia. Maana ni Mungu anayeweza kufanya chochote kile kwa mazingira yoyote yale. Haiwezekani kuzaana vyura namna ile kwa muda mfupi vile, hapana. Hivyo ndivyo ilivyo. Mungu anakuonyesha mashaka ulionayo yatupe pembeni. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako kama umekaa na mimi mtu wa mashaka mashaka, kakae kule nyuma. Mwambie kakae kule nyuma, hata nje ukakae. Mwambie Mungu wangu sio mashaka mashaka. Yeye ni Mungu ambaye anaweza kufanya chochote mahali popote, hali yoyote, haijalishi kitu gani. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza Bwana, anaweza. Acha tumseme, acha tumuimbie, tumshangilie, maana anaweza kufanya chochote kile, haijalishi mazingira. Hapakuwa na mayai mengi ya vyura, lakini vyura walikuja bila mayai. Yamkini unawaza itakuwaje hivi, mbona sina sapoti? Bila sapoti ya mtu Mungu atafanya. Bwana atamuinua usiofikiria. Mungu atasema na mtu usiyemtarajia. Mungu atamtumia mtu usiyefikiria. Watoto watakuja vile ambavyo wataalamu wanasema itakuwa tofauti. Bwana amesema utapokea, utapokea. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako vyura walikuja bila mayai. Mwambie walikuja bila mayai. Mwambie Bwana analeta chochote kile, haijalishi mifumo ya kisayansi inasemaje. Hiyo ndiyo Mungu tuliye naye, anafanya vitu vya namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili, Mungu anaweza kufanya lolote. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako jambo la tatu. Waganga wakatengeneza vyura. Mstari wa 7 huo. Katika mistari yetu 10 tuko kwenye mstari wa 7. Waganga wakatengeneza nini? Waganga wanashindana na nani? Wanashindana na Mungu. Mungu anapokuwa na kusudi lake, uwe na ufahamu kuna wanaoshindana na hilo kusudi la Bwana. Hiyo uiweke kwenye ufahamu wako. Wako wanaoshindana na Bwana. Walifikiri ni jambo la mchezo, lakini wakashangaa wale vyura wapo. Hata kama walifanya uganga kuwatoa, hawakutoka. Hawatoki kwa uganga wale vyura. Hata kama walitengeneza wakwao, sio wawameze wale wa Mungu, utawamezaje wengi namna ile? Waganga walifanya uganga, sio kutengeneza vyura wakubwa kuwameza hao, utawameza wangapi? Waganga walifanya uganga wao kuonyesha mazingaombwe, lakini mazingaombwe yalishindwa. Walibaki na wao kwenye majumba yao, vyura wapo. Waganga wanapolala kwenye vitanda vyao wanalala na vyura. Shuka ndio inakuwa inawafunika vyura mpaka kifuani kote shuka. Baba na mama wakikumbatiana katikati hapo vyura wapo. Vyura kila mahali, waganga wakashangaa, mambo hayaendi, yako ovyo ovyo tu, pamoja na uganga wao na uchawi wao, lakini waganga wakashindwa kufanya lolote. Hii nataka nikuambie, tunapokuwa na jambo letu, waganga watakuja, wala isikutishe. Bwana Yesu apewe sifa. Wala isikutishe, tunaye Mungu ambaye anafanya vitu vya kutisha, hata waganga huwa wanachanganyikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo tumeona waganga walishindwa. Jambo la tatu, unaweza kuandika waganga walifanya nini? Waganga walishindwa. Hata leo kuna waganga wapo. Tunapozungumzia kanisa, ujue linatafutwa. Tunapozungumzia kanisa, kuna wanaojiingiza, tukawalaze watu usingizi, tukalete roho za kugombana, tukalete watu Siwe na umoja, tukalete vitu fulani tufanye pale kanisani. Vitu hivyo vipo kanisa lolote, kama ni la Mungu, lazima watakuja watu wa namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kanisa letu moja kubwa sana pale Dar es Salaam, wakakaa muda mrefu sana kanisani pale, mchungaji hajabariki watoto, hajabariki watoto, hajabariki watoto, hajabariki watoto. Watu wa Mungu wakazama kwenye maombi, watu wenye macho. Hebu sema watu wenye macho. Kila kanisa kuna watu wenye macho ambao wanaona vizuri. Wakaenda kwenye maombi, wakamwambia Bwana, hapana, hatujaona hapa. Kwani wababa hawa vipi? Wana shida? Hapana, wababa waona shida. Kwani wamama hawa wamepitisha umri wao wa kuzaa? Hapana, lazima Bwana utuambie. Wakaonyeshwa kwenye maombi. Kuna mwanamke mmoja anawakumbatia wamama, akiona mjamzito tu, wow, akikufanyia hivi tu, kienda nyumbani mimba imetoka, wow, akikufanyia hivi, wanamuona kwa sura ya mwanamke. Wakaenda kumwambia mchungaji, mchungaji, tumeona hiki kitu na tumeona mama fulani yuko hapo kanisani. Hakuna mwenye upendo kama mama huyu, hakuna mwema mwema kama mama huyu. Mchungaji akasema, nilishuhudiwa na Roho Mtakatifu kitu hiki. Siku nyingi Roho Mtakatifu aliniambia, akaambia vita vyetu si vita vya nyama. Tunaingia kwenye maombi katika ibada, Mungu tumwambie shuka, kamata huyo mtu. Tuna ulinzi, tuna askari wapo, kila silaha tunayo. Wakafunga na kuomba. Baada ya ibada ile Mungu alishuka, kapiga chini yule mama. Kama nakufa, nakufa, nikasema yote, nakufa, nikasema yote. Nilikuwa natumwa na kikundi chetu, nilikuwa naondoa mimba, nimeondoa mimba za fulani, nimeondoa mimba ya fulani. Akataja pale huyu Mungu asiyesaidiwa. Waganga si walishindwa pale Misri? Yule mama akaeleza alivyoharibu watoto wa watu, akaeleza toba yenyewe ilikuwa ya kuungaunga, ilibidi akimbie, akakimbia pale kubali kwa sio alienda kufanya wapi hiyo kazi. Bwana tusaidie sana. Kama wapo watu wanaingia hapa kwa shughuli za kuzuia baraka zetu na vitu vya Mungu, dawa yao inachemka mno, inatokota. Yupo mwenyewe Yesu Kristo yupo. Hiki sio kijenge, hii ni nyumba ya Bwana. Sisi tuko hapa kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Alafu hatukuzaliwa pamoja, kila mmoja Mungu amemchomoa alikomchomoa, akamleta hapa tufanye kazi ya Bwana. Sisi tumekuwa ndugu moja, tunapendana, tuko pamoja. Ukituchokoza tunamuita asiyeshindwa, alafu anapambana na wewe. Madhabahu zinazopingana na kanisa, hizo madhabahu tunapasua kwa jina la Yesu, zinapasuka. Na upenda sana ukimwona mwanamke mjamzito huwa unajitokeza tokeza kwenye majumba ya watu wa Mungu. Utawaka moto, utawaka moto popote pale alipo, awe nje, awe anatumwa na watu wa nje, ila karibu mkutano, utaweza kuharibu mkutano. Mkutano tutahubiri, tunajua upinzani upo, lakini mwenye mkutano huwa anashughulika na watu wanaoshindana naye. Huyo mwenye mkutano tunayemshangilia yuko hai. Hata kama unafanya mikorokoro, unanunua vitu, unajua wachawi wananunua vitu kwa hela, unajua hiyo kitu wanauziana bwana. Shetani alivyo mjinga, eti anawauzia watu wake nguvu za giza. Sisi nguvu za Mungu hatuuziani. Tukisema Yesu nijaze, anatujaza. Tukisema Bwana lipua, analipua. Tunazo silaha. Unajua Mungu ana silaha za kisasa kabla watu hawajagundua silaha za kisasa. Mambo ya kupigana bunduki wameacha watu, watu wanakaa nyumbani, wanakaa kwenye mitambo, wanaliruhusu uongo, linatoka hapa linakwenda mbali, linapiga na wanaliona lile limefanya vizuri. Mambo ya kisasa. Sasa haya wanayofanya wanadamu ni madogo, sisi tunaye makombora ya kisasa. Hebu mwambie mwenzako tunaye makombora ya kisasa. Mwambie jina la Yesu linageuka vyovyote vile. Jina la Yesu linakuwa moto, jina la Yesu linakuwa upanga, jina la Yesu linakuwa vyovyote vile unavyotamka. Musa alitamka vyura wakaja. Sisi tukitamka vitu vinakuja. Tukisema hakuna kulala kuanzia leo, wewe unayeniwaambia hutalala na ulali kweli. Utatoa macho tu. Ulali, maana mtu wa Mungu ametamka jina, ametamka iwe nini? Haruni alisema chura njaa kila mahali, chura wakajaa. Na sisi hivyo hivyo tukisema fulani anayetusumbua, yoyote anayetusumbua, kuanzia sasa ni kuharisha wiki nzima, Kuharisha, kuharisha, kuharisha. Huyo mtu ataharisha, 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 nguo atabadili, akifua kabla sijakauka, ameharisha tena, ameharisha tena. Tuna silaha tunazo nyingi, tunaweza kufanya vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeona waganga wameshindwa. Kwa hiyo nguvu yoyote ya giza, madhabahu yoyote ile lazima ishindwe. Inayefuatilia maisha yako lazima ishindwe. Anayenifuatilia kanisa anajisumbua mno. Kanisa bado ni salama, maana mwenyewe yu hai. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi unafikiri ulivyokuwa wewe au nilivyokuwa mimi, kututafuta alikotutafuta kule mpaka kutufanya leo tuwe hivi, unadhania kazi ndogo? Si kazi ndogo, alifanya kazi kubwa mno. Hebu mwambie mwenzako angalia ulivyopendeza. Mwambie wewe ulikuwa hivi, wewe ulikuwa hivyo zamani, wewe ulikuwa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la ngapi? La nne. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la nne, Farao akamuita Musa na Haruni, mstari ule wa 8. Bwana Yesu apewe sifa. Akawaita Musa na Haruni wakasema, mimi nimeshindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nimeshindwa na uganga umeshindwa. Bwana Yesu asaidie sana. Ipo siku vile unapoona vinasumbua vinakuja kukiri kushindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mpe Mungu mwenzako mkono, mwambie vitashindwa vyote vinavyokufuata, vyote vitashindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Farao alimuita Musa na Haruni, basi vyote vitashindwa, vitakuita siku moja. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo letu la tano, swali muhimu. Musa anamuuliza Farao. Somo letu ni jibu la Farao. Sasa swali ndio lipo kwenye mstari wa 9. Musa anamuuliza Farao, umeshindwa, umeniambia kabisa umeshindwa, na unaomba mimi ni muombe Mungu wangu awatoe chura, awatoe chura. Umeshachemka. Bwana Yesu apewe sifa. Majira ya kuchemka maadui zako yamefika mapema sana, yanakuja. Bwana Yesu asaidie sana. Akasema hivi, sasa naomba uniambie, unataka lini? Unataka lini waondoke hawa vyura kwako, kwa watumishi wako, majumba ya watu wote wa Misri, wananchi wako? Lini waondoke? Nimwombe Bwana, lini unataka waondoke? Unapotaka wewe lini? Unapotaka wewe lini? Swali linauliza lini unataka? Jibu katika mstari wa 10, jibu la Farao ndio tunalipata hapo. Jibu la Farao anasema kesho. Hebu sema kesho. Jambo la ajabu sana. Mimi nalala kwenye vyura, nikitembea vyura, kwenye ugali vyura, alafu naulizwa kwamba waondoke lini hawa vyura, waondoke lini? Ningekuwa mimi ningesema sasa hivi, si ndio? Hata wewe ungesema hivyo hivyo, ungesema sasa hivi. Lakini Farao anasema lini? Kesho. Aendelee kuwa nao leo, usiku awe nao, awe nao, awe nao bado. Hao ambao kwenye ngano wapo, kwenye uji wapo, kwenye maziwa wapo, hawa waenda nao kwenye mazani maziwa wapo, humo kwenye glasi. Anasema kesho. Hili jibu la Farao ni jibu ambalo shetani hulitaka liwepo katika maisha yetu. Bwana Yesu asaidie sana. Tunapozungumzia maisha haya ya vyura, ni jambo lolote lisilofaa, lolote lisilofaa, lisilompendeza Mungu, bado Mungu anataka liondoke katika maisha yetu, na anatuuliza tunapokuja kwenye neno kila siku ni ibada, anatuuliza unataka hili jambo liondoke lini? Jambo lisilofaa katika maisha yetu, Mungu hutaka aliondoe. Anauliza hili lisilofaa unataka liondoke lini? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akubariki wewe uliyejibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata leo tunaweza tukamuuliza mtu, hii hali ya Hii ya kuchelewa kanisani unataka iondoke lini? Mwezi ujao. Kuna mwingine atafanya mwezi ujao. Bwana Yesu apewe sifa. Hii hali ya kutotaka kutoa michango, hali ya kutotaka kutoa sadaka, unataka iondoke lini? Swali hilo, jibu lako linasema wewe sasa hivi utatoa, sasa hivi utatoa, sasa hivi. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa unaweza kuona hiyo roho ya Farao ya kesho inatembea katika mioyo ya watu. Mungu hataki kuchelewa. Mungu hana kitu kuchelewa. Chochote kisichofaa katika maisha yetu, Mungu hutaka kiondoke, na anatuuliza unataka kiondoke lini? Unataka kiondoke lini? Mungu anafurahi pale kama ungesema leo, sasa hivi niponye Bwana, sasa hivi nisaidie Mungu, sasa hivi nipo tayari, sasa hivi nataka kubadilika, nataka kuwa mtoaji wa sadaka ili kazi ya Mungu isonge mbele, nataka kuwa mchapakazi wa kazi yako Bwana, nataka kuwa mtu wa bidii kwenye kuimba sasa hivi, wala sio mwezi ujao nikimaliza shughuli zangu ndio nitaanza kazi ya kuimba. Ah, unafanana na Farao. Mwambie mwenzako, je, utafanana na Farao mara baada ya kutoka hapo? Mwambie utafanana na Farao. Yaani ukichelewa, si tutasema kama ndio unakuja kumwona mtu ndio tulianza mkutano pale, alikuwa anakuja. Kama ni mama unasema dada yake Farao yule. Utamwambia mwenzako dada yake Farao. Kama ni mwanaume utamwambia.